Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kwenda kushukuru uongozi wa Tanga wa serikali kutambua uwepo wa mashindano haya na kukubali kushirikiana na sisi, lakini pia shukrani za dhati kabisa kwa mstahiki meya wa jiji ya Tanga, ndugu yetu Abdulrahman Shiloow kwa kuweza kuwa pamoja na sisi na kuwa mgeni rasmi kuja kufunga mashindano haya na kuwakabidhi mabingwa wa klabu bingwa wa msimu huu. Kikubwa mwaka jana tulishiriki, tulileta mashindano ya ubingwa wazi ya taifa yalifanyika katika mkoa huu wa Tanga, na mwaka huu tumekuja na klabu bingwa, na yote haya ni kwa sababu ya kuwa na serikali ya mkoa wa Tanga imekuwa wepesi zaidi kutupokea, na tuna imani kama alivyoelezea Mheshimiwa Meya, hata kama mara tano mfululizo basi tuweze kuja, na sisi tunamwahidi haitakuwa mwisho wa sisi kuja mkoa wa Tanga. Tuna imani na mwakani tutakuja, tutamletea shindano kati ya mashindano ambayo tunafanya katika kalenda yetu ya mwaka, na tuna imani tutaendelea kuyaboresha zaidi kwa kushirikiana karibu na serikali ya mkoa wa Tanga, pia na wadau wa mkoa huu wa Tanga.
Na siku zote kitu ambacho kinafanywa.
Hakuna binadamu ambaye kamilifu na kila jambo huwa na changamoto zake, na kiujumla kabisa tunashukuru kwa mashindano haya yalienda vizuri pamoja na changamoto ndogo ndogo za hapa na pale, na tuna imani tutaziboresha zaidi, na kama alivyosema Mheshimiwa Meya, muhimu ni kuwapa taarifa wadau wetu mapema zaidi ili kuweza kuwa na muda mrefu kuweza kupanga mikakati kuweza kufanya mashindano yaliyokuwa bora zaidi. Na tunapoongelea bora zaidi maana yake kupata wadau zaidi wa kuweza kufadhili mashindano haya. Moja ya changamoto ni wadau wafadhili ambao katika mashindano haya tumepata wachache. Tuna imani kwa mwaka unaokuja tutajiandaa mapema kushirikiana na wadau wa serikali ya mkoa wa Tanga pamoja na sehemu zingine ambazo tutaenda katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kufanya maandalizi mapema na kutafuta wadau mapema zaidi ili tuweze kuyaboresha na kuyapa hamasa zaidi mashindano yetu, hasa kuweza kuwatafutia pia zawadi, ikiwezekana zawadi za pesa kwa ajili ya wachezaji wetu ambao wanashiriki katika ngumi za ridhaa katika level ya taifa.
Shukrani.
Binafsi leo kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumaliza mashindano yetu haya salama. Kwa majina yangu naitwa Nasoro Abbas Makau, ni Vice President au makamu wa rais wa Shirikisho la Ngumi Tanzania, lakini pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Five Brothers Entertainment. Kwanza kabisa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini niendelee kuwashukuru sana wale wote waliofanikisha kwa dhati mashindano haya, kwa sababu kama tunavyojua mashindano haya kikubwa kabisa ni wadhamini. Lakini pili nishukuru sana ofisi ya mstahiki meya wa jiji la Tanga kwa kuweza kutupa support kwa namna moja ama nyingine mpaka kufikia hapa. Lakini pia niwashukuru wale ambao wameweza kutuunga mkono. Niwashukuru sana Ratco Express kwa sababu wao ni moja wa watu pia wametuunga mkono. Lakini pia niwashukuru sana Zaveri wametuunga mkono, lakini na wengine ambao wote wametuunga mkono. Lakini pia niwashukuru sana vilabu ambavyo vimeweza kushiriki, kwa sababu mnaweza mkafanya maandalizi makubwa na fedha nyingi, lakini kama vilabu havikushiriki inakuwa ni tatizo. Lakini pia niwashukuru sana marefa ambao wametuchezeshea pambano hili, lakini pia niwashukuru wadau ambao wameweza kushiriki. Kikubwa mashindano yetu yameenda vizuri ndani ya siku 5 ambayo yalianza tarehe 10 timu ziliwasili, lakini mpaka leo tarehe 15 ndio tunahitimisha. Lakini pia nishukuru timu ya Kenya ambayo imetoka timu ya Kenya, tumeendelea kutengeneza mahusiano mazuri au tumevuka mipaka, kikubwa ni kutengeneza mahusiano. Lakini tunajua Tanga ni chimbuko au kuna asili ya ngumi, lakini tukiangalia baadhi ya mabondia wengi wakubwa wametoka katika mkoa wa Tanga. Lakini pia mabondia wengi ambao sasa hivi wanafanya vizuri katika ngumi za kulipwa wote asili yao wametoka Tanga. Tumeona kabla ya mashindano haya Five Brothers Entertainment inafanya mashindano yale ya mtaa kwa mtaa. Tumeona baadhi ya vijana wengi ambao wametoka kwenye mtaa kwa mtaa ndio wale ambao sasa hivi wamekwenda katika ngumi za kulipwa. Kwa hiyo mashindano yetu ya amateur yamekwenda vizuri, lakini pia niwashukuru sana waandishi wa habari kwa sababu wao ndio wanatupeperushia habari zetu kwenda mbele, ili mradi kwamba mwakani tuweze kufanya vizuri zaidi.